Naam, ni Ijumaa nyingine tulivu kabisa, tunakutana kwenye soka la kulevya, soka ambalo tunapeana vile vingi vya madini ambavyo wachambuzi wangu na mimi mtangazaji wako Abu Ramadhani tunakupa vitu vingi sana. Siko peke yangu, niko na Salma Rashid Mohomba, kiungo wa juu, pia niko na Isike Peter Fred the Eli Capitano, Eli Kapiti. Salma, nikianza kwako ndo kwa sababu ndio mkono wangu wa kuume. Ijumaa ya leo ikoje kwako?
Ijumaa ya leo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwanza kuona siku kama ya leo, kwa sababu kuna wengi ambao walitamani kuona, lakini Mwenyezi Mungu ametupendelea sisi ama amenipendelea mimi kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Hivyo Ramadhani inaenda alhamdulillah.
Isike, tunamaliza kumi la rehma kwenye wiki hii.
Kubwa kwanza, kama alivyozungumza Sports Lady kwamba tumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu tufanye sisi tuwe sehemu kuiona hata hii kumi ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mengine yote ni kufata maadili, maandiko na mafundisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuhurumiana sana.
Mengine yote ni kama hayo aliyosema Isike Peter Fredi Eli Capitano. Natumai ule uongozi wake ambao tunamuita Eli Capitano unafanya kazi, busara yake ndio imetumika hapo. Lakini niendelee kukuambia miongoni mwa yale tulionayo kwenye soka la kulevya leo, tuko na kauli ya Mama Samia Hassan Suluhu, kwa maana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya michezo. Utakuja kuisikia hapa hapa kwenye Bona TV. Jana kipindi anahutubia taifa alitoa kauli gani? Hayo yote utakuja kuyasikia hapa. Pia uko wekundu wa Msimbazi Simba, kuna sakata jipya kabisa limezuka huko, japo ziko kama ni tetesi, hazijathibitishwa kwa 100%, lakini tuko na wachambuzi wangu ambao watatueleza kinaga ubaga sakata liko hivi. Tukitoka hapo tunaenda uga wa kimataifa ambao Arsenal ama Everton kumenyana leo. Mengine yote tutakuja kuyafahamu hapa hapa. Hayo ni machache katika mengi ambayo tuko nayo ya leo. Isike, tunakwenda kuanza rasmi.
Na
Tunaanzia mitaa ya Twiga na Jangwani.
Fikiri tunaanza kwa mama.
Okay, tuanzie kwa mama.
Yeah.
Tuanze kwa bi mkubwa jamani.
Tuanze kwa mama kwa sababu anasema mkubwa anaanza anafuata mdogo.
Yeah.
Ndio.
Tuanzie kwa mama. Mama jana ametoa kauli kama rais wa nchi kwamba kuna pesa zitakuwa zinatengwa kwa ajili ya kuendeleza kwa ajili ya maandalizi ya timu zetu za taifa. Ili kwamba Isike, jana kipindi tunasikiliza hotuba hii na wakati tunaangalia mchezo wa Azam dhidi ya Dodoma Jiji, kauli hii kwanza iligusa kiasi gani hisia zako za mapenzi ya soka?
Kwanza iligusa hisia tu za michezo kwa ujumla yake, kuona kwamba Tanzania One anazungumza mbele ya bunge kwamba tutaendelea kuunga mkono juhudi za kuinua michezo Tanzania na hasa mchezo tupendwa wa soka ambao unaonekana ndio unapendwa zaidi.
Ndio.
Na hii inaweza kusema mama anarejelea pale pale ambako hayati Dr. John Pombe Magufuli na yeye na aliweza kutoa msisitizo kwamba wataanza kuzisimamia timu zote za taifa, na nakumbuka Abasi kipindi kile aliweza akiwa msemaji
Akiwa kama msemaji mkuu na kiongozi BMT.
aliweza kuzungumza na taasisi na vyama vya michezo vyote vipeleke zile ajenda zao kwa mwaka mzima, bajeti zao na vitu vingine vile, waweze kuangalia namna gani ambavyo wataweza kuwekeza na kupush kwenye michezo yote. Na hiyo pia alikwenda mbali yeye akataka pia waangalie namna katiba za vyama vya mashirikisho vya michezo yote vionekane ambavyo vinaweza kuwa vinafanana na sura ya nchi inachotaka. Walikataa kabisa mambo ya kupeleka wanariadha wawili alafu na wote hawajashiriki mchezo wote, wameenda kule wamerudi tu kama ilivyo. Mama naye anapiga nyundo kwenye lile lile eneo kwamba ni ukweli ulio wazi, katika maendeleo ya taifa lolote duniani mwekezaji wa kwanza ni serikali ya hiyo nchi husika.
Mwekezaji wa kwanza ni serikali ya nchi husika. Salma, mama hakuishia tu kwenye michezo ya wanaume, aligusa mpaka kwenye upande wa kinadada. Wewe kama mwanadada ambaye una malengo makubwa sana na michezo ya Tanzania na una ndoto kubwa sana za michezo ya Tanzania, baada ya kusikia kwamba michezo yote itasimamiwa hasa kwa upande wa wanawake, nini kilikuja akilini mwako haraka haraka?
Kwanza jana tumepata kumsikia Rais Mama Samia Suluhu Hassan akiwa analihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mara ya kwanza, na kuna mambo mengi aliyazungumza, lakini kwa sababu sisi ni wadau wa michezo ndio maana tumejikita hasa katika michezo. Lakini alizungumza kwenye timu zetu za taifa za wanawake na kwa wanaume, lakini pia katika upande wa wanawake ambapo labda nizungumzie sana kutokana Ehe, nimekuwa nikimfuatilia sana mama, anajaribu sana kupiga kunaniliu kupambania soka hususan kwa upande wa wanawake.
Mm.
Nilishawahi kumsikia katika maongezi yake ama hotuba zake kadhaa, anakwambia watoto wa kiume wakienda kwa kushiriki michuano kadhaa, wakirudi wanaitwa Ikulu, wanapewa hadi viwanja wengine, lakini hili hatujaliona kwa upande wa wanawake. Na pia katika chagua chagua yake ile amemchagua tena naibu waziri Pauline Gekul. Haya yote ni katika kutafuta namna gani hasa soka letu la Tanzania, soka la kinadada liwe linapiga hatua, ifikie hatua tukiweka soka la wanawake hapa na tukiweka soka la wanaume, mtu apate kigugumizi kuchagua. Wanawake tumekuwa tukifanya vizuri katika mashindano mbalimbali, tumerudi na makombe tofauti tofauti, lakini hatujapata nafasi ya kuitwa Ikulu, kukutana na viongozi wakubwa, kupewa zawadi tofauti. Hatusemi viwanja tu kwa sababu wanaume walipewa, tunaweza tukapewa hata nyumba.
Mm.
Sio viwanja tu, mama akapiga hatua moja zaidi.
Yaani maana yake nyumba kiwanja na nyumba vishajengwa hapo hapo, si ndio eh?
Inapendeza kwa sababu tunarudi na makombe. Nyie mshae kurudi na kombe?
Salma anasema sio viwanja tu, mama anaweza akapiga hatua akatusaidia akawasaidia mpaka nyumba. Sio wazo baya, kwa sababu anasema anayeleta mafanikio anapaswa kupewa tunu.
Kabisa.
Mtu anapaswa kupewa kile anachostahili.
Ndio.
Hiyo ni kitu kikubwa sana. Kama mama atafanya hivyo, nadhani kama atafuata ushauri wako, kwa sababu naamini mama anafuatilia kila nyanja, anaweza kawa anatusikia Bona TV na akafuata ushauri wako. Lakini kabla tujaendelea, twende tukamsikilize mama alizungumza nini na haya ndio aliyoyazungumza kiundani zaidi.
Tutaanzisha kidogo kidogo kuanza kutenga fedha kwa ajili ya kuziandaa timu zetu za taifa, zikiwemo timu zetu za taifa zikiwemo za wanawake. Tumechoka kuitwa lile jina alilolisema Mzee Mwinyi. Tunakwenda nje na ushabiki mkubwa, tukirudi kichwa cha mwendawazimu. Kwa hiyo tutajitahidi kuiangalia sekta hiyo angalau basi ipate msukumo na kupandisha ari za wachezaji ili Tanzania nasi tuingie kwenye ramani ya wacheza futiboli.
Naam, hiyo ni kauli ya mama, tumeisikia vizuri kabisa. Wanasema mama ndio mlezi wa familia, akiongea yeye, akisema yeye, sisi ni wakina nani tupinge?
Ndio.
Kabisa kabisa kabisa.
Na Isike, tumekuwa tunaukata mara nyingi timu zetu zimekuwa zikilia, sio zinazoshiriki Olimpiki, sio zinazoshiriki Jumuiya ya Madola, sio zinazoshiriki mashindano mbalimbali ya mpira wa miguu, wavu, sijui tenesi na michezo yote.
Naam. Mm. Kila michezo. Mm.
Ndio.
Tumekuwa tukiwa tunalia maandalizi ya timu ya taifa. Tumetoka kuzungumza juzi tu hapa.
Mm.
Timu ya taifa iko ya riadha iko Arusha, ina watu karibia 50, wanatafuta watu watatu sijui
Watatu sio watano.
Wawili sijui.
wawili. Kwa hiyo
Kwa hiyo na wameanza kambi na milioni 5 tu.
wameanza kambi na milioni 5, watu 40.
Watu 40 pata picha. Mm.
Emvuta picha na mama kama kwa maana Mheshimiwa Rais kama ataweka pesa hii itakuwa imetusaidia kiasi fulani kupiga hatua mguu mmoja.
Mm. Kabisa, yani itakuwa ni hatua kubwa sana. Kwanza hela ambayo inawekwa na serikali inakuwa na nidhamu kubwa sana kwenye matumizi, kwa sababu mwisho wa siku utadai umetumia kwenye nini na umeweka kwenye nini.
Matokeo.
Hata kama timu haipati kitu kwenye mashindano, lakini hela tuliowapa sisi ambao ni hela ya Watanzania wote, budget mmeitumia kwenye nini na nini.
Ndio.
Ila mimi ambacho nilikuwa nakitamani kukiona kwa serikali, wangeenda kwenye eneo fulani. Unajua mimi siamini kama tunahitaji kuwa tu na pesa. Natamani kuona serikali ikienda kuwekeza kwenye maeneo nyeti ya michezo Tanzania. Moja, mama ana ushawishi tayari, ni Tanzania wani, si ndio? Anaweza kulipushi bunge kwamba litengeneze sera nzuri, sheria nzuri ili ziwasaidie wachezaji wana michezo wote Tanzania kwa ujumla. Tuna wana michezo wengi leo ukienda kuwaangalia ni malegend, hawatazamiki hata kwa macho, hata bima za afya hawana. Ni namna gani serikali itengeneze mifumo mizuri, hata kama hao hawatakuwa na maisha makubwa baadaye, lakini wasidhalilike. Ukitupa tu pesa leo tunaenda kwenye mashindano, tukirudi baadaye mimi nakuwa sina fedha.
Ndio.
Lakini kama tutakuwa tuna sheria nzuri, mwelekeo mzuri wa kinchi, na kisha waende kuwekeza kwenye miundombinu.
Serikali inaweza kuwa sio hiyo hela, lakini ikatengeneza mazingira rafiki kisera, watu wenye hela nyingi wakaingia kuja kutengeneza mifumo.
Wawekezaji.
Mfano, mama ni mwanachama wa chama kinachomiliki viwanja vingi sana nchini Tanzania, ambao kwenye mchezo wa soka, na viwanja hivyo ndio vinatumika na watu wa burudani na michezo mingine mingi. Ni namna gani yeye sasa akiwa kwenye vikao vya kichama sasa afungue kinywa, waone namna gani hivi hii chama chake kinaweza kushiriki na taasisi nyingine kulinda ile pichi tu ya kuchezea, kuwekewa tataa la kwa gharama nafuu, kwa sababu yeye anawakilisha serikali. Maanake chama sio serikali, lakini yeye ni mwakilishi wa serikali. Nafikiri sio hela tu, twende mbali zaidi ya hela.
Twende mbali zaidi ya hela, ni maneno ya Isike. Salma, ni kauli ambayo kwa tukimsikiliza Mama Samia, kwa maana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kauli yake kwanza inatupa faraja sisi wana michezo. Tunaamini ni mtu ambaye yuko pamoja nasi. Je, utekelezaji wa haya utakamilika? Kwa sababu kuzungumza ni jambo moja, utekelezaji ni jambo
Kwanza ndio
Kwamba hela itatoka au hela itaenda kutumika vibaya au sasa kwa nini?
jingine.
Hela ishatoka maana yake.
Mama akizungumza
Tayari agizo.
hapo fungu lipo.
ina maana yeye kwake ni agizo.
Ni tayari yani.
Ina maana wizara
Ni taratibu zinafuatwa tu.
Wizara husika kwa maana.
wizara husika ni kusema bana kuna 1 2 3 na linatakiwa kifanye hivi na hivi. Je, zitatoka?
Zitakwenda kutunufaisha huko zinapokwenda.
Yaani kwamba zitaenda kutunufaisha huko zina nanili kwamba zikitoka kwanza zitatoka.
Mazingira yakoje? Zitatoka jibu. Hilo jibu.
Zitatoka, kapteni kashakwambia.
Zitatoka, haya zikitoka zitatunufaisha.
Mama tena akasema. Hapo sasa.
Kutunufaisha zinaweza zikatunufaisha kwa sababu mimi siku zote naamini hakuna pesa ndogo. Na kama huwezi kushukuru kwa kidogo ama kuridhika kwa kidogo ambacho mama atakuwa ametupatia, japokuwa hatujui ni kiasi gani, lakini hata kile kikubwa.
Unasemaje kidogo sasa kama hujui? Eti anasemaje kidogo wakati hajui ni kiasi gani?
Ndio sikiliza nikwambie. Kuna mtu mwingine kwa upande wake anaweza akaona 200,000 akakwambia mimi kwangu ndogo, yani hata kwa matumizi ya siku nzima hayatoshi. Kuna mtu. Lakini kuna mtu ukimpelekea 200,000 anakushukuru, anakushukuru, anakushukuru mpaka mwenyewe utashangaa.
Mwezi mzima.
Sasa mimi nauliza wewe unajuaje kama kinachotoka kidogo?
Lakini ndio hapo nakwambia, ndio hatujui.
Sasa huyu anasemaje kidogo?
Usiposhukuru kidogo hata kikubwa huwezi kushukuru. Kwa hiyo hatujui kwa mama kama
Watu wana milioni 5 eh? Wako watu 40 lakini watu wako kempo.
Wako watu wako kempo Arusha, Manyara huko.
Unasemaje mama atatoa kidogo?
Ndio nakwambiaje? Sisi wenyewe tunaoziangalia hizo pesa na ambao tunatamani hizo pesa zitoke katika matumizi husika ambayo yeye mwenyewe ameyalenga. Tusiposhukuru kwa hiko ambacho katufikiria, basi hata kikubwa hatuwezi tukakishukuru, au yeye mwenyewe hatuwezi tukamshukuru. Lakini katika masuala ya matumizi, mimi naamini watu ambao wapo katika hizo idara za michezo ambao mwenyewe amewapendekeza ama amewateua, mimi na imani nao, na tuendelee tu kwa support. Tusianze kuatilia mashaka mashaka. Hii kuatilia mashaka ni asubuhi sana. Ukianza mtu kumtilia mashaka, kumkagua, unaambiwa hata bata ukimchunguza sana huwezi kumla. Kwa hiyo tuwape moyo tu, tuwape moyo.
Hayo ni
Wakizingua huko mbele, mama anakuambia tunazinguana.
Mama anasema tunazinguana. Hiyo ni kauli kubwa sana ambayo imekuwa ikizagaa sana mitandaoni na anairudia Salma. Rashid Mohomba kiungo wa juu hapa ameyazungumza kwa ufanisi kabisa na amezungumza tuwape imani na tuwaamini waliopewa madaraka hayo. Na mimi nasema tunapaswa kuwaamini waliopewa madaraka hayo. Tukiondoka halo jamani, kwanza kwa dakika moja.
Naam. Umeshtua.
Kwa dakika moja bwana. Kwa dakika moja.
Anyway.
Tuombe dua ama?
Hapana.
Maana Jumaa leo.
Ukiangalia kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kina mastrika wangapi Isike?
Ndio. Kwa sasa zaidi ya wanne, zaidi ya wanne.
Zaidi ya 4.
Maana mpaka wengine wanachezeshwa pembeni kama washambuliaji wa pembeni kama Ditram Nchimbi, au kuna wakati anatokea pembeni lakini pia ni striker alipotoka, lakini yupo Waziri Junior, lakini yupo Sarpong, yupo Yakuba Sonye.
Yaani wanawatumia kutokana na mahitaji.
Kwa hiyo
Sasa subiri nirudi kwenye pointi yangu ya msingi.
karibu.
Isike amesema kuna mastrika zaidi ya 4, lakini mimi naenda kukutajia haraka haraka, kama nitakuwa nimemsahau mtu utaniambia. Wana Ditram Nchimbi ambaye pase ni striker, wana Yakuba ambaye anacheza second striker lakini ni yule yule striker, wana
Ditram,
Sarpong
Sarpong,
Sarpong, wana Waziri Junior na mwingine nani? Kama tutakuwa tumemsahau, tukumbushe wewe mtazamaji wetu wa Bona TV.
katika
Lakini katika hawa wote kwenye listi ya wachezaji 10 kwenye top, kwenye
hao
Wafungaji bora wanaongoza
wafungaji hawamo.
wafungaji vinara wa magoli.
wote wamo. Na kinara wa magoli nafikiri Yanga ni Kaseke kama sijakosea, 6 au 5.
Yes, Deus Kaseke.
Au goli za Sarpong hapa za karibuni za Yakuba zimesogeza, lakini nafikiri Kaseke alikuwa ndo mwenye magoli takriban 5 hadi 6 Pamoja na
Kwa Yanga.
Magoli 5.
matano.
Kuna post nimeiona mtandaoni, watu wanasema kuna klabu ina makocha wengi kuliko idadi ya magoli kwa mastrika
Kwa hiyo
Kwa sababu
wao.
mbona unapiga kwenye mshono?
Mi post nimeiwasilisha tu, lakini sijaandika mimi. Ni hukumu.
anaanza Prince Dube ambaye amefungana
Na
Na Kagere.
na Kagere.
John Bocco.
Na Kagere. Jana Prince Dube amefunga.
Na Kagere ya wote
Kagere.
Jana Prince Dube amefunga.
goli 11 11.
Wote wana 11 11 au ni wawili. Hapa katikati kuna John Bocco.
Ndio.
Kuna wakina Chama ambao wana goli 7 sijui 8.
Ndio 7.
Kuna watu wana 7 7 karibia watu 4 5.
Wengi. Anaingia 6 Miquissone.
Anaongezeka kuna wakina 6 6 hapa wakina Miquissone.
Miquissone anaingia.
Kwenye watu 10
Hakuna
Kwenye ile top
hakuna mchezaji
mchezaji wa Yanga.
10 yani.
anaye.
Hakuna nafasi ya ushambuliaji mchezaji ambaye yupo kwenye list.
Kwa upande wa Yanga lakini nazungumza.
Yanga. Nazungumzia kwa upande wa Yanga. Yanga wakikosa ubingwa hii wana sehemu ya kujilaumu. Yaani kwa hiki ambacho unakiona, wakikosa ubingwa.
Vipi, subiri kwanza. Hayo magoli kwenye assist wakoje, wana hali gani?
Wewe usitafute kwenye assist sasa.
Mbona
Kama magoli hayafungwi assist.
Sasa na mimi natafuta kichaka. Na mimi
Kama magoli hayafungwi, assist zinapatikana wapi?
unaharisha assist zote. Maana yake hakuna assist labda. Maana assist labda hiyo goli.
Ili assist ili iwe assist ni lazima iwe goli.
Lazima izalishe goli.
Isike kwenye Kulwa kuna Doto, kwenye Doto kuna Kulwa.
Naam.
Tukiachana na swala la Yanga, hilo nilikuwa nawadokeza tu ili mjue kwamba kuna kitu kama hicho.
Ndio.
Klabu ya Simba zimezuka tetesi, vuguvugu kwamba wamefungiwa mwaka mzima, na hizi vuguvugu zimeanzia zimeanzia Ghana.
Naam.
Kwa maana sio chama cha mpira wa Ghana, zimeanzia Ghana ambako ndiko sosi ya tatizo, kwa maana mchezaji wa Simba ambaye alipita Simba Asante Kwasi, inasemekana hajalipwa ule ukwasi kwasi wake.
Ghana kwenye
Anadai chenji.
Anadai chenchi chenchi zake ndio zimepelekea Simba kupelekwa FIFA na kuwafungia msimu mmoja kutosajili wachezaji wa kigeni. Taarifa hizi zikoje?
Watafungiwa tu endapo watalipa hiyo hela. Alafu hela ni kawaida sana. Haivuki bilioni 10. Klabu yenye hadhi, klabu yenye hadhi ya Simba ni aibu na ni fedheha kubwa sana kwa taasisi kama ile ambayo ina uwekezaji wenye thamani ya bilioni 20.
Milioni 9.7 hivi.
Na siku hata masaa 48 hajapita wameingia kwenye dili la bilioni 2 ambao kila mwaka ni bilioni 1.
Yeah.
Leo hii kupata kesi ya namna hii, hii ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo unaweza uliona ile ambavyo lina changamoto kwa vilabu vyetu vyote vikubwa, hasa Simba na Yanga ambao wamekuwa vinara wa hizi kesi.
Ndio.
Tumeona Misambwe juzi, tumeona sijui kina Sibomana, tumeona Simba, Sven van der Broek juzi.
Ndio.
Na sio na hatujapoteza upepo hapa, tumeona hivi vilabu viwili vyote vinadaiwa mpaka na mamlaka ya ardhi kwenye kulipa kodi.
Ndio.
Unajiuliza Simba na Yanga ni vitu gani? Huo ukubwa na historia wako ni nini? Kwangu mimi nafikiri Azam anatakiwa awe somo kubwa kwa Simba na Yanga, hasa kwenye zama hizi ambako sijai kusikia Azam akidaiwa fedha na mchezaji aliyepita ama aliyopo.
Ama kocha ama yoyote.
Yanga, Simba wana sehemu wanafanya makusudi yasiyokuwa na sababu. Hizi ni dharau kwenye mchezo wa mpira.
Wanasema wanafanya makusudi yasiokuwa na dharau, ya sababu hizi ni dharau.
Isike ametapika nyongo hapa.
Amesema Isike, ametema ya moyoni.
Kabisa, amenikera, amenikera.
Salma, Simba hatua iliyopiga, ulikuwa unategemea utakuja kusikia sakata kama hili?
Kwanza moja kwa moja nilikuwa sitegemei na hizo taarifa zilivyotoka nikashangaa.
Kwa hiyo kwa surprise.
Nilikuwa surprise kwa sababu zile namba namba zinazopita kama umezungumza hapo Isike, hazijapita hata siku tatu B mbili zimeingia pale miaka miwili.
Kabisa, kabisa. B mbili zimeingia.
Kwa hiyo na ukizungumzia Asante, yes, kila hatua anayopiga kule kwenye mashindano ya klabu bingwa kuna pesa wanaingiza.
Champions League wamekula bilioni 1.5. Wanachukua hela.
Kwa hiyo sijui, mimi nahisi kama ni kupotezea, kudharau, na amini ninachokwambia, yeye ni Asante Kwasi ameenda FIFA, lakini kwa wachezaji ambao walipitia Simba ama Yanga ambao ni wazawa hapa ndani, wengi sana wanadai, wanavidai viklabu, lakini kikubwa Mrisho Ngassa Yanga, Yanga wamemlipa Tambwe.
Mrisho Ngasa. Lakini
Mrisho Ngassa unaweza ukasikia mpaka sasa hivi bado hajalipwa, lakini
sasa ajenda FIFA, ajenda FIFA.
Mrisho Ngassa anaipenda sana Yanga kuliko Mrisho Ngassa anaipenda Yanga sana.
lakini ukienda mbele ukirudi nyuma unaambiwa uzalendo, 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 uzalendo. Vipi nimekuja maji ya bendera she, nipe
Kuliko dini yake.
Sikiliza Salma, Mrisho Ngassa anaipenda Yanga sana kuliko anavyoipenda pesa, na ndio maana mpaka dakika hii usikia kwa sababu Salma, hawa wachezaji wa kigeni, wanapokwenda FIFA wanapelekwa na nani?
changu. So kweli kuna mtu sasa hivi kuna kitu anapenda nje ya pesa.
Oh yeah,
Wao wenyewe.
Wanakwenda wenyewe. Ina maana unataka kuniambia wachezaji wetu wa kizawa hawaoni fursa ya kwenda FIFA?
wanakwenda wenyewe na wakala wao. Hawana mawakala wazuri.
Hawana watu wa kuwaambia hata nenda FIFA?
Kwani nauli ya kwenda FIFA shilingi ngapi?
Nauli.
Mimi emka waulize ambao wanadaiwa, kamuulize Mrisho
Itakuwa jero.
Maana mimi tujue nauli, mtu anaingia skati nauli kuna pesa hana.
Halfan Ngasa ambaye anadai. Utakuja hapo. Muda umekuwa sio rafiki wa mwanadamu. Tulikuwa tunapenda kuendelea kuwa hapo, lakini tunahama mguu mmoja tunakwenda uga wa kimataifa nako Isike Peter Fred Eli Kapitano atatupitisha kwenye round up huko, alafu mimi nitakuja kuwauliza swali moja moja kuhusiana na mchezo wa Everton dhidi ya Arsenal.
Tano.
Arsenal.
Kubwa moja kwa moja lile zimwi kule katika soka barani Ulaya bado linaiandama mpira wa Ulaya.
Linawatafuna.
Tunakumbuka hapa European Super League ilipigwa chini, lakini kiongozi mwandamizi kwenye lile Florentino Perez anasema bado lile jambo lipo hai na halitakufa.
Naarifi.
Na katika ule vile vilabu 12 ambavyo vimebaki vilabu viwili tu, Juve na Real Madrid, wao wanabaki na msimamo kuwa lile tukio litarudi kuendelea.
Ndio. Bado lipo hai.
Na kikubwa ambacho Perez amezungumza na amekwenda mbali kumuita rais wa UEFA kwamba ni mnafiki, Ceferin, kwamba kuna namna ambavyo yeye alikuwa anajua kila kitu, lakini tu ameamua kuwa upande wake kwa sababu kuna maslahi yake upande wa pili. Lakini Perez ameenda mbali kwa kusema kwamba vile vilabu 12 vilisha saini mkataba. Kwa hiyo kuna mambo ya kisheria yapo, vile vilabu 12 vimetoa tu mkono, lakini mwisho wa siku vitarudi ndani.
Du.
Yangu mafupi ni hayo.
Mambo mazito hayo.
Mambo yanaendelea kuwa yanawaka moto, lakini hapo baadaye kwenye Friday Night Football kutakuwa kuna mchezo mmoja kwa maana pale England, EPL, Everton dhidi ya Arsenal ambao watakuwa wanacheza, mchezo huu utakuwa unachezwa pale Goodison Park. Salma, kipindi hiki anajiandaa. Tunaenda kutazama mchezo wa namna gani kwa haraka haraka kwa fomu ya Everton dhidi ya Arsenal?
Kwanza mchezo utakuwa mgumu kwa sababu unajua unavyoingia katika mchezo kama hii, kila mtu anachokitazama kwa upande wake ni pointi 3. Mara moja moja sana ama mara chache sana mtu awe anaitazamia pointi 1. Kwa hiyo Arsenal anaitazamia pointi 3, the same case to the Everton anaitazamia pointi 3. Kwa hiyo mchezo utakuwa tough, lakini mimi siku zote nasema dakika 90 ndio zitakazoamua mechi.
Dakika 90 ndio zitakazoamua mechi. Goodison Park pamekuwa sio mahali salama sana kwa Arsenal,
Naam.
Arsenal.
na ukizingatia fomu walionayo Everton.
Oh yeah.
Mikel Arteta ana lolote la kufanya?
Mimi nafikiri Mikel Arteta acheze kama alivyocheza mchezo wa mwisho wa Europa League. Naomba nisimamie hapo.
League.
Acheze kama alivyocheza mchezo
Wa
Wa mwisho.
wa marejeano ya Europa League.
marejeano wa zidi wa.
Sasa nakupa scenario nyingine ambayo huwezi kuiamini. Baada ya kushinda goli 4 kwenye Europa, mchezo unaofuata Arsenal ameenda kutoa sare dhidi ya Fulham. Anaenda kuchomoa Arsenal dakika za jioni kabisa.
Kabisa ndio.
Ndio hapo utapoona Arsenal na maruerue mengi.
Ndio maana nakwambia mpira dakika 90.
Hayo ni miongoni mwa yale tulionayo. Tulikuwa tunatamani tuendelee kuwepo zaidi, lakini muda sio rafiki mwema kabisa wa mwanadamu. Na mwisho wa soka la kulevya leo ndio mwanzo wa soka la kulevya jingine ambalo tutakuwa linaruka Jumatatu, lakini kesho tutakuwa tuna Bona Sports ambayo itaruka saa 5 kamili. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili wa kwanza kupata kila tunachokuwa tumekuwekea hapa. Pia kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la @BonaTV. Unaweza ukapita Instagram ya Salma Rashid Mohomba naye mkapiga naye story nyingi. Isike Peter Fred uko naye Instagram, Facebook na Twitter, naye mnaweza mkapiga naye story nyingi nyingi.
Naam.
Abu_Ramadhani 99 Instagram, Abu Ramadhani Facebook na Twitter, tunaweza tukapiga story nyingi. Bibie Miss TikTok unaweza ukamfuata kwa jina la Salma Mohomba.
Homba.
Ah bwana, mimi sasa hivi TikTok nataka niache kabisa.
Isike Eli Kapitano, Isike Eli Kapitano unampata kwa jina hilo TikTok.
Utanipata huko.
Lakini nyuma ya kamera mtu mbaya kabisa Badman Jizi, moja ya makameramani bora kabisa kwenye kizazi hiki cha
Oh yeah.
Cha TikTok.
TikTok. Tunamzungumza Jizi. Nilitaka kutaja ile jina lake jingine lakini ingekuwa kesi. Naye unaweza kumpata kwa jina la BMG kwa maana Badman Jizi Instagram na TikTok, naye mkaongea naye vitu vingi sana vinavyohusiana na production na vitu vingine vya kimichezo. Mimi naweza kusema tu tumefikia tamati na kwaheri.